Excuse.
Yes.
Samahani kidogo.
Aha.
Habari yako?
Salama.
Naomba kumwona mkuu wa kampani.
Kanifuate nikupeleke.
Asante.
Karibu. Hello, boss.
Yes.
Ndio.
Sogeza huko.
Shikamoo, boss.
Ah, marahaba.
Nimeleta faili hapa.
Naam.
Alafu nyuma yangu kuna mgeni anataka kukuona.
Mgeni?
Eh.
Haya, karibu. Haya, karibu.
Asante sana boss.
Kaeni.
Asante. Nashukuru.
Ya. Habari yako?
Njema sana.
Okay.
Naam.
Wanakuita nani?
Naitwa Taylor Nasibu Maksudi.
Unaitwa Taylor Nasibu Maksudi.
Nasibu Maksudi. Naam.
Ah.
Naam.
Unatoka kutoka wapi?
Natoka katika kijijini cha Lalahoi.
Lalahoi.
Naam.
Oh. Ah. Ningependa kujua kwamba unahitaji nikusaidiaje?
Naam, nilikuwa nimepiga simu kwa katibu wako.
Naam. Katibu wangu.
Niliona kuna nafasi ya kazi katika gazeti. Na nikaona nambari ya simu imenakiliwa pale, nikaweza kupiga na nikaambiwa nije kwa mahojiano.
Naam. Mhm. Sekretari wangu alikuwa ameshaniambia.
Naam, asante, asante.
Naam. Na wapi documents zako? Oh, ndizo hizi.
Naam. Naam.
Naona umehitimu vizuri sana kwenye kutokana na shahada ya uandishi.
Naam.
Vizuri sana.
Asante.
Na ulisema unaitwaje?
Taylor Nasibu Maksudi.
Maksudi.
Naam, Maksudi, Maksudi.
Maksudi.
Maksudi. Naam.
Maksudi
Huyo ndiye babangu Maksudi.
ni babako?
Naam. Naam.
Ha, ni babako.
Mimi ndio mtoto wake mkubwa, Taylor.
Naam. Ah, namkumbuka vizuri sana.
Asante.
Ah.
Naam.
Ah, nimeona umehitimu vizuri. Sasa ningependa ufanye hivi.
Naam.
Ukaweze kuondoka, uende, nitakupigia simu baadaye ili nikwambie what next.
Asante sana.
Naam.
Nimeshukuru sana, asante.
Naam, kazi utaipata.
Nitafurahi sana.
Asante.
Asante boss pia.
Ah, asante.
Asante. Nimeshukuru.
Asante.
Asante sana.
Aya, aya, aya.
Kwa heri boss.
Asante. Mm. Mm-hmm. Maksudi. Maksudi. Mm. Namfahamu vizuri sana. Yule mzee maskini sana. Mm. Watu toka mbali yenyewe. Namkumbuka vizuri sana vile alivyokuwa na nyumbani mwake vile kulikuwa. Yenyewe Mungu hutoa watu mbali. Na wacha tu nikaweze kupigia rafiki yangu Musa ili nikaweze kumuuliza hili jambo kwa sababu limenifurahi sana. Hao watu walikuwa mbali sana na wamefika huku. Mm. Vizuri sana. Nataka nikaweze kumpigia huyu Musa. Nikaweze kuongea naye kidogo kwa sababu amepotea muda mwingi. Hata mpwa wake amefika huku. Sisi manager tunakuwa mbali mbali, hatukai pamoja, hata hatusalimiani. Kaweze kumtafuta kidogo. Huyu Musa.
Kumpigia watu nikaweze kuongea na yeye. Kwa muda mwingi sana hatujawahi ongea na yeye. Amepotea sana kabisa.
Hello Mr. Ganja.
Ah, bwana, salamu nayo bwana, unapotea sana.
Nipo hali ya msingi na shughuli, wajua aje ndugu yangu, niwaelewa.
Naelewa kabisa.
Haya ndio hivyo, ni shughuli shughuli tu za kila siku.
Ah, hata namba yangu ulipoteza bwana.
Ndugu yangu,
Ama ni shughuli za kazi.
za kazi tu, hali ya maisha
Salama kabisa.
ikoje?
Kampuni iko sawa. Naendelea tu kuifanyia bwana ili nikaweze kupata chakula cha kuweka mezani bwana.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Naam.
Vipi?
Ah, najua nimekumbuka nikaweze kupigia simu
Na umefanya fresh, umefanya poa ndugu yangu.
kukusalimia na kukuambia jambo moja bwana.
Jambo lipi? Una nini leo?
Furaha ninayo.
Haya ndio hiyo sasa, hebu iangushe tukasikie.
Mpwa wako kaja huku.
Eti nini?
Mpwa wako kaja huku.
Kwa wangu
Kaja huku kwa kampuni.
yule kibisi ambaye ni mtoto wa Maxwell,
Unamuitaje?
yule kibisi mtandao yule mtoto wa Maxwell ndio amekuja kwa kampuni yako.
Unamuita Kibisi? Ah, sijui kama hilo ndilo jina mmeamua kumuita siku hizi. Ndiye huyo basi.
Umenielewa ndugu yangu eh?
Niambie.
Sasa hivi naomba tu nikushauri kwa jambo moja.
Aha.
Jameni, huyu anatafuta nini huko?
Kaja anahitaji kazi.
Usijaribu hata kwa sekunde moja kumpa kazi huyo mtoto, kwa sababu yeye ana laana kalaaniwa.
Naam. Ana laana.
Hiyo ana laana kalaaniwa. Ndugu yangu, sitaki ujumba ambao unataka kushikanishwa na maskini.
Una maana gani rafiki yangu Musa?
Naomba unielewe.
Naam.
Huyo kijana jameni, kama unanielewa kama rafikio, naomba tukushauri kwa jambo moja, maanake huyo atafanya kampuni yako lifilisike na utakuja kulia mwenyewe.
Naam. Naam. Nifilisike?
Ndugu yangu, naomba hivi kama rafiki yako,
Niambie.
huyo jamani usimpe kazi.
Lakini si ni mpo wako.
Ni mpo wangu, lakini sitaki jamaa ambao mnashikanishwa na umaskini. Sisi tusasonga.
Na mwenyewe tumeenda mbali.
Na hivyo walivyosema wazungu kuwa if you want to fly high like an eagle, you have to climb chicken.
Aha. I'm ready to fly.
Unataka kufly high jameni, ndugu yangu, achana na umaskini, acha kushikanishwa na maskini hao, wao wataleta laana.
Naam.
Mfanye kuwa tena akakuja huko kwa kampuni yako kusumbua.
Siwezi hata.
Jameni, huyu kijana
Sasa
na hata asikaribie kwenye lango la kampuni yako, maana utakufa maskini.
unajua nini?
Niambie
Kidogo tu nikaweze kumpatia kazi.
sasa, hapo ndio umejikosea mwenyewe na unalia mwenyewe.
Heli nikaweze kupigia rafiki yangu yenyewe kama wewe uweze kunisaidia mapema. Asante sana kwa kunisaidia.
Huyo hapo ndo kwambia, maana ni kama Mungu ako nawe.
Enyewe.
Si basi huyo angekuwa saa ifuruga kampuni yako.
Nitafanya hivi? Nitamwita sasa hivi ofisini.
Mwite sasa hivi akachukue vikaratasi zake, na hata kama hatakuja basi usiteketeze kwenye moto.
Siwezi firizi ili kampuni likaweze kuharibika. Siwezi hata.
Ndio hivyo, unajua ndugu, tumetoka mbali na tulianza uchochole, unaona.
Ngoja nikaweze kumpigia simu sasa hivi nitakwambia.
Haya, mpigie sasa hivi na umwambie akuje na asiwe onekana tena kwenye kampuni.
Haya, sawa, tutaongea baadaye. Asante, asante. Asante sana. Huyu anataka kunilipia kazi. Heli rafiki wa moyo kweli. Huyu ni rafiki yangu ambaye tumetembea na yeye, tumefanya kazi, tulisoma na yeye, ananiambia kitu ambayo namuelewa. Hata yeye huwa ananisaidia sana. Eh? Sisi watu matajiri tukaweze kuingia na kuunganisha na watu ambao ni maskini. Enyewe kidogo nikaweze kumpatia kazi. Enyewe. Asante sana rafiki yangu Musa. Sasa hivi hawezi hata kuona ili Hii ni kampuni hata kidogo enyewe. Nimekubali sana.
Nimerudi.
Umerudi mwanangu?
Kutoka mjini nimerudi.
Tumshukuru Mungu.
Nimerudi mama.
Ametenda mema.
Naam, naam.
Amekulinda, amekufikisha ukiwa salama. Ulienda vipi?
Nashukuru safari yangu ya kwenda ilikuwa ndefu, lakini namshukuru Mungu nimerudi vizuri, nimerudi na uhai. Na mkurugenzi ameniambia atanipigia simu. Ndio maana nimeshikilia simu kwa mkono na ngoja nipigie, aniambie kama nimepata kazi.
Tungoje.
Naam, na ngoja tu anipigie.
Lakini unapongoja pia ujaribu kutafuta pia, Mungu atakubarikisha mahali pengine.
Naam. Naam, naam. Na ngoja.
Sikae tu hivyo.
Mama, nimechoka. Safari imekuwa ndefu.
Mwanangu, pole kwa safari. Mwanangu, simu inaita.
Simu yenyewe ndio inaita. Anakaa yule mkurugenzi amepiga saa hii.
Mwanangu, si ukaipokee basi.
Halo. Naam. Na Taylor Nasibu Maksudi. Hey, Taylor Nasibu Maksudi. Naam, mkurugenzi wa kampuni ya Southern Empires. Naam, huyu ni Taylor. Eh? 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 Ah, boss, sijakuelewa bo. Eh? Eh?
Nini mwanangu?
Kuna nini kaka?
Kuna nini mwanangu?
Kuna nini?
Kuna nini?
Kuna nini? Si useme kakangu bwana.
Nini mwanangu? Nini mwanangu?
Kuna nini?
Hebu tulia.
Kuna nini?
Mwanangu, kuna nini?
Kaka, hebu tulia.
Kuna nini mwanangu? Kuna nini mwanangu?